Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa kuwasaidia watoto yatima katika kupata mahitaji yao muhimu ikiwemo elimu, Jumuiya ya Muzdalifah ikishirikiana na taasisi ya IHH iliyopo nchini Uturuki imetoa sadaka kwa watoto yatima ambao hupatiwa sadaka hiyo kila baada ya miezi mitatu. Lengo ikiwa ni kuwasaidia malezi watoto hao ambao wameondokewa na wazazi wao. Miongoni mwa watoto hao na walezi wao wametoa shukrani zao kwa taasisi hizo, ikiwa ni pamoja na kuzitaka taasisi nyingine na watu binafsi kuwasaidia watoto yatima.
Na waliokuwa hawajatoa watoe katika kuwasaidia mayatima, wasijisikie unyonge.
Mwalimu Makame, mwanafunzi kusomea Qur'ani yuko wapi?
Sababu wanasaidia, wanafanya watoto kama hivyo wanafurahia, tafahamu. Kwa hiyo ni vizuri, tafahamu, ni vizuri waendelee na wasivunjike moyo, shanifahamu, wasivunjike moyo, wajitahidi sana. Hawana mpaka sasa hivi sijasikia longo lolote kuhusu kwao kwamba hivyo vile, hapana, naenda vizuri. Kwa inshallah nawapongeza na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Asanteni Jumuiya ya Muzdalifah kwa kutupa sadaka yenu kwa kutupa sadaka yenu si ya mayatima.
Tunaona tunafarijika moyoni mwetu, na pia tunashauri taasisi nyingine waendelee kuwasaidia watoto yatima ili wasijione kama hawana wazazi, waunge mkono vizuri. Pia si taasisi tuna hata watu binafsi.
Naye katibu mkuu wa Jumuiya ya Muzdalifah ndugu Faruk Hamad amesema machache kuhusu sadaka hiyo.
Kwa siku ya leo tunawakabidhi watoto sadaka zao kwa kupitia taasisi ya IHH, ambaye IHH ni taasisi ambayo iko Uturuki, na kikawaida hawa watoto wanatakiwa wapate bahasha zao hizi au fedha zao kila baada ya miezi mitatu, miezi sita, lakini kutokana na sababu zisizo nje ya uwezo wetu pesa zimechelewa mpaka zimefika takriban pesa za miezi 9. Kwa hiyo leo hapa wanapokea sadaka zao za miezi 9 ambazo malengo ya fedha hizo ni kuwasaidia watoto kielimu, kuwasaidia watoto hawa kununua chakula cha nyumbani, kuwasaidia watoto hawa matibabu, na kwamba kwa sababu uchumi umeshuka kidogo imesababisha kwamba hata fedha zao kidogo kuwa ni chache.
Aidha, msimamizi wa taasisi ya IHH ya Uturuki Bi Aisha Nur amesema kuwa wamekuwa wakitoa sadaka kwa watoto wa Tanzania zaidi ya miaka 10 sasa.
More than 10 years in Tanzania for now. Actually, as our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was also an orphan, and it's the hadith that who helps the orphans it will be in Jannah like this, and this also helps and motivate us to help the orphans.
Hafla hiyo fupi ya ugawaji wa sadaka imefanyika katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar.